Vijana ria, vijana ria. Kwa majina ni Lang'ata One. Na nasemanga ukiona watu wanapigana inaonyesha kuwa wamechangamuka. Watu wamechangamuka. Hata kule kwa baba sika pale Kamkunji alikuwa akiita mkutano, si watu walikuwa wanaguzana guzana kidogo. Hiyo inaonyesha kuwa kuna mazao ke. So naanza na mambo ya kwanza. Nataka kusema hivi, mimi kama mbunge mtarajiwa wa Lang'ata, kuwa Panyako aache kutishwa, aache kuintimidatiwa. The government of William Samoei Ruto, that is not the politics we want. We want the politics that ukishindwa una surrender, unakubali na unaenda nyumbani. These Kenyans, we need to be serious and we need to focus and see these by election ambazo zinaendelea. Hizi ndio zinatupatia tips na mahali siasa ya 2027 itatupeleka, si ndio? Unaona kama pale natembea, mtu ameenda kupiga kampeni, mtu ameenda kusaidia mwenzake, anashikwa na kwa jela, anashikwa anawekwa kwa polisi, na yet kuna wale ambao wametumwa wakaenda kupiga gari yake. That is not the politics we want. Na this is a sign ambayo inatuambia kumbe hata mimi Lang'ata, hiyo ndo mpango hata ya Jalasa ako nayo ya kutuintimidate nayo pale Lang'ata. Hiyo ndo plan ambayo Jalasa ako nayo ya kututisha nayo pale Lang'ata. That politics we will not allow. That is not the politics. That is not the politics. My second point.
Yes.
My second point. Naomba Mungu sana na akajibu ombi langu.
Bas.
Ni juzi tu nilipointi mtu anaitwa Pondo Kaluma. Nikamwambia ndugu yangu, wacha kuenda mbio.
Anapondo.
Unaenda mbio sana. Leo hii na hiyo ndo mambo ya hiyo ndo sasa vile election ya 2027 itakuwa. My friend, I want to tell you Kenyans, hii we politician wamezoea kututumia sana. Wanakuja na formation ya Timara broad base. Mumeona Homa Bay hiyo mambo ya broad base iliwekwa ka maendeleo. Maendeleo itambui ati mimi niko kwa broad base, ati sijui mimi niko karibu na William Samoei Ruto. Maendeleo ni sisi wa Kenya ndio tunachagua yule kiongozi ambao tunajua anaenda kuideliver ground, and that is the politics ambayo tunaenda kutumia 2027. That is the only politics tunaenda kutumia. This time we will not be given puppets ambayo wakifika pale bunge kazi yao ni kuimba mambo ya two term, two term pale parliament. That is not the leadership, the leaders ambao tunawataka. And hii by election, this is a very good chance for us to learn something. Is a very good time for us to learn something. Na naomba Wakenya wenzangu, tukifika kwenye kura ya 2027, ndugu, protect ndugu yako, tusiuane, tusiende kwa mrengo ya ukabila. Tuchague viongozi, lakini tusiende kwa mrengo wa ukabila. Isifike mahali mimi kama sasa ile watu wa chini wanapigana, wale wa juu naye wanaburudika. Vijana, na hii message ifikie vijana. Vijana, hatutatumika katika uchaguzi ya 2027. Hatutatumika katika uchaguzi ya 2027. Sisi ndio this time tutaamua kuwatumia 2027.
Lang'ata wa.
Wameshatutumia miaka enda miaka rudi. This time sisi pia tunawatumia 2027.
Sawa.
Na nawaomba Gen Z, nawaomba mavijana, tokeni nje. Chukueni kura. Mkishachukua kura, tuwe tunaenda kupiga kura na tuta protect kura yetu. Tutapiga kura na tuta protect kura yetu. This time hatukuja tuko na 30 million na tutakuja kuonga hao vijana. Vijana ukiletewa 30 million, chukua 1 million na usimpige huyo mwenye amekuonga. Huyo sio kiongozi. Umesikia?
Ndio hiyo.
Na ndio hivyo. Na namaliza nikisema hivi, what we want is peace. Na mimi namaliza nikisema mimi niko nyuma ya Winnie Odinga, fully packed. Ukiguza Winnie unapata kiraka.
Bas.
Na hiyo kiraka inatoka kwa Lang'ata 1. Mimi nawapenda na mimi nawapenda sana. Wakenya tuwe na amani na tuwe na utulivu. Asanteni sana.
Lang'ata 1.